Lakini haikuishia hapo tu, kifo chake kimekuwa ni mawaidha zaidi kwa sababu siku tatu nne tu nyuma naye pia alitoka kumsindikiza mwenzie pia. Kwa hiyo unajaribu kuconnect matokeo na kuona kabisa kwamba kifo kinazunguka na wewe muda wote na ni wakati wa kujiandaa. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi, vishawishi vingi, ukizingatia sisi wengi hapa ni vijana. Lakini tunapopata muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mungu, lakini pia tuishi na watu vizuri. Kwa sababu gani? Huwezi jua kesho na atakuja kukustiri. Singependa kuzungumza sana, nitoe pole kwa familia, lakini pia kaka zangu, wasanii wenzangu wote na kila mtu ambaye msiba huu umemgusa. Ni jukumu letu sisi kuwa strong ili tuweze kuwatunza watoto ambao wamebaki, tuweze kuitunza familia ya Mzee Zahir Zorro, na huo ndio ushirikiano kwa kweli. Lakini la mwisho kabisa, tunajua kwa kiasi gani serikali yetu inafanya kazi kwa karibu sana sekta zote, hususan sekta ya muziki. Ningetoa ombi kama nilivyoitwa kuweka ili ua kwa ajili ya wasanii, ningependa kutoa ombi kuitazama familia ya Mzee Zorro. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa sisi tunaoimba sasa hivi tumeanza tu kuimba kwa kuwaiga kaka zetu akina Banana na dada zetu marehemu. Lakini unaweza kukuta Mzee Zorro muda ambao yeye ame stand up na akahit ni muda ambao hakuwa na sehemu ya kujifunzia, labda kama alikuwa anajifunza basi alikuwa anajifunza nje. Kwa unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine familia ya Mzee Zahir Zorro imekuwa na mchango mkubwa sana katika huu muziki. Hata sisi ambao leo tunapata nafasi na wengine ambao tunapata nafasi, familia ya Mzee Zahir Zorro imetoa inspiration ya kutufanya sisi leo tupende muziki, na kwa jinsi walivyojitunza na kuheshimu watu imetukusanya leo hii hapa kuja kumsindikiza dada yetu katika siku ya mwisho. Kwa mimi naamini serikali yetu kupitia waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo na burudani na viongozi wote, makatibu mkuu, ikimpendeza hata mama yetu kipenzi pia, waangalie jinsi ya kufanya katika familia ya Mzee Zahir Zorro. Nisiendelee sana, naomba niishie hapo nisiwachoshe. Asalamu alaikum.
Fikiri leo ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo kila mmoja alikuwa anatoa comment yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea msibani. Ila jambo kubwa limekuwa ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Wengi wametamani Harmonize pamoja na Kajala wakutane, na kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Kajala alipopata nafasi ya kufanyiwa interview na waandishi wa habari, maswali mengi sana wameweza kumuuliza, lakini sababu imekuwa ni kwamba tuko msibani, alafu then tutazungumza haya maswala baada ya msiba kuisha. Hii hapa ni exclusive interview ambayo ameweza kuzungumza Kajala, mambo mengi sana ameweza kuyafunguka hapo ndani, lakini pia ukimtizama usoni majibu jinsi ambavyo anayajibu kuhusiana na sakata lake pamoja na Harmonize, unaweza kufahamu ni kitu gani haswa sasa kinaendelea baina yao wawili. Harmonize naye pia alikuwepo hapo msibani, lakini akakimbia, akazikimbia kabisa mic, na tunafahamu kwamba ni msanii ambaye anaelewa kitu gani haswa ambacho waandishi wa habari wakikaa naye wanaweza wakaanza kumuuliza. Lakini situation ambayo ilikuwa ni ngumu sana, kama video ambavyo unazitizama hapo, situation ilikuwa ni ngumu na Harmonize pamoja na Kajala hawajafanikiwa kabisa kukutana hivi uso kwa uso, ingawa walikuwa eneo moja, lakini wamenusurika kuonana, yani kukutana wao. Nakumbuka kipindi ambacho ilikuwa ni Alikiba, Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, kipindi kile ambacho mtu aliweza kumpa mkono mwenzake alafu akapewa kiwiko. Sasa leo tulikuwa tunategemea pia kumuona Harmonize akikutana na Kajala, wataongea nini, kutakuwa kuna kitu gani hapo katikati, lakini kila mmoja aliweza kusimama engo yake na hakuna mtu ambaye nahisi hakuna ambaye alitamani akutane na mwenzake. Endelea kusubscribe, lakini pia angalia interview hii ambayo ameweza kufunguka mengi zaidi, mrembo Kajala ambaye kwa sasa amekuwa ni kiumizo kikubwa sana kwa Harmonize.
Okay. Sawa, ushikaji wenu I think ni wa muda gani labda pengine?
Muda mrefu, ndio maana nikasema ni mtu ambaye ninajuana naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimziki. Yaani ni wadogo ambao yani hivyo. Nilikuwa
Taarifa ulizipata wapi labda pengine? Taarifa ulizipata ukiwa wapi labda?
Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah.
Okay. Sawa, samahani lakini umekuja na range yako?
Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba.
Ah, labda Watanzania wanataka kujua ulishakabidhiwa au hujapewa.
Ndio nasema tuko msibani. Hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuiheshimu hilo.
Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu mnaongea na kushangaa hajaumwa, lakini ghafla akafariki. Tunajua kuna watu wengi wanakupenda huku duniani na wamekuwa wakiweka wazi hilo hapo. Kwa nini usiruhusu naye kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe.
Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya Maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni.
Kweli? Sawa basi, lakini
Okay. Kajala, of course Maunda ameonekana alikuwa ana mastaa wengi wameshare zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta. Yeye alikuwa anaonekana anawatafuta sana mastaa kuwakumbuka na kuwasalimia. Yaani wengi inaonekana yeye alikuwa anaanzisha chats.
Ni kweli.
Hii inatukumbusha nini kwa mastaa lakini pia jamii nzima kwa ujumla?
Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie labda mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu, yani ukaona tu kwamba yani huwezi kuchat naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. Sio mtu yani unamtafuta yani ndo unashtuka kwamba kumbe alinitumiaga message sikujibu. Yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekiana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia, jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza ukaamka asubuhi ukaambiwa amekufa, ukasema kumbe amenitumia message jana, alafu mimi sikujibu. Yeah.
Kajala.
Kwa maisha hayo ambayo ameweza kuyaishi Maunda, na wewe ukiwa kama star, pengine umejifunza kitu gani hasa, na kama ambavyo umeweza kusema kwa lako, maisha ni mafupi sana, leo na kesho hatuwezi kujua tuko wapi.
Tupendane. Hicho ndio kikubwa, tupendane kwa sababu kama hiyo maana ameondoka ameacha watoto, watoto wamekosa mama, watoto ni wadogo. Kwa hiyo tupendane. Hata yani kwa
Kajala, kuongezea kidogo, tumeweza.